Watu wawili wameuawa kusini mashariki mwa Niger kutokana na bomu lililotegwa barabarani ambalo lililipuka wakati walipokuwa wakipita njiani wakiwa na punda. Vyanzo vya ndani vililiambia shirika la habari la AFP kwamba watu hao waliouawa walikuwa ni wanawake na mtoto mmoja alijeruhiwa vibaya katika tukio hilo. Taarifa inaeleza kwamba kabla ya kifo chao wanawake hao walipita karibu na eneo la Diffa lililopo kwenye kijiji cha Bosso ambapo ndipo mlipuko wa bomu ulipotokea na kusababisha vifo vyao. Afisa mkoa huo amethibitisha kuwa watu wawili waliuawa bila kutoa taarifa zaidi kuhusu chanzo halisi cha tukio hilo. Kijiji cha Bosso kilichopo katika mwambao wa Ziwa Chad hushambuliwa mara kwa mara na kundi la Boko Haram pamoja na Islamic State la Afrika Magharibi. Afisa wa eneo hilo amesema kwamba Septemba mwaka huu kundi la wanajihadi kutoka Boko Haram walishukiwa kuwaua watu 11 katika eneo la Diffa nchini humo. Takwimu zinaonyesha kuwa Niger ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani kwa kigezo cha orodha ya maendeleo ya binadamu ya Umoja wa Mataifa na imeathirika kwa kiasi kikubwa na uasi ulioanza mwaka 2012 huko kaskazini mwa Mali. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.